Kila bado anavyogusa ule udongo, sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo, wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo, fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi, na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo.
Ni machozi ya hisia, yumkini ikiwa ni machozi ya furaha, pia ya kutokuamini kama tena wangali hai baada ya nyakati za ngumu walizopitia katika vifusi ambavyo hakuna hewa safi wala shughuli yoyote ingaliweza kufanyika tena huko. Bila shaka walio ndani walipatwa na karaha na walio nje wakapatwa na fadhaha. Karibu sana katika simulizi ya tukio la kusikitisha kuhusu wahanga wa Kariakoo. Jina langu ni Salma Mzungu, karibu tuwe sote. Ni Jumamosi ya tarehe 16 Novemba mwaka 2024. Hii ni siku ngumu iliyobeba kumbukizi ya kuhuzunisha sana kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kufuatia kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kupelekea watu kadhaa kufariki huku wengine wakiwa bado wanaendelea kupambania uhai wao baada ya kunaswa na vifusi. Jambo hilo ambalo mpaka leo limechukua siku mbili, huku ikiwa bado shughuli za uokoaji na uopaji zikiendelea na zimeleta simanzi kubwa zaidi, hasa baada ya kuonekana jumbe mbalimbali katika mitandao ya kijamii za wahanga wa ajali hiyo zinazohusu zaidi kutaka msaada, huku wengine pia wakionyesha kukata tamaa ya kupambania maisha yao na kutuma wosia mbalimbali kwa ndugu na jamaa zao. Upande wa pili wa tukio hili limeibua pia maswali mengi kwa wananchi, ikiwemo ucheleweshwaji wa zoezi la uokoaji ambalo hata hivyo inatajwa changamoto ya uhaba wa mashine nzito za kunyanyua vifusi, lakini pia wapo ambao hujiuliza ubora wa majengo yanayojengwa katikati ya jiji.
Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea nayo kuhakikisha kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hao tunaookoa waendelee kuwa hai. Uzuri tunapata, naambiwa baadhi ya familia zinapata mawasiliano na ndugu walioko huko chini. Nikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha walioko huko chini. Tunajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameanza utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu.
Fauka ya hayo, tukio hili limewagusa pia kihisia watu mbalimbali. Ni hakika hatuwezi kusahau kwa urahisi hivi. Ukweli utabaki kwamba hakuna maneno ya kuelezea huzuni yetu. Si jambo la yamkini, bali ni yakini familia za wahanga wa tukio hili wanapambana na huzuni na wasiwasi kila siku, hasa wale ambao bado hawana taarifa zozote za wapendwa wao hadi hivi sasa. Pole sana kwa kila aliyempoteza mtu wake katika tukio hili. Mwenyezi Mungu aijaze mioyo yetu subira na faraja, kwani ni ngumu sana kuwapoteza watu wetu kwa namna hii. Kikubwa tunachopaswa kufahamu siku zote, mipango ya Mungu ni bora kuliko mipango yetu, bila kujali itatuumiza kwa namna gani. Pole pia kwa wahanga wote waliokutwa na tukio hili. Walikuwa pale kwa ajili ya familia zao na watu wao wanaowategemea. Wapo ambao hapo ndipo sehemu yao ya kujitafutia riziki yao ya kila siku. Wapo ambao walifika pale kwa ajili ya manunuzi yao mbalimbali ya kibiashara na ya binafsi, lakini wote wameishia katika mtihani mzito wa aina hii. Hakika yatupasa kufahamu hivi ndivyo Mungu anavyofanya katika ulimwengu huu usio kamili. Lazima tupate uzoefu huu. Vifo na majanga mbalimbali vinaweza kutupata wakati wowote, pahala popote. Hivyo tujiandae, kwani kaburi ni tumbo lisiloshiba. Asante kwa kuwa nami. Jina langu ni Salma Mzungu.